Watu wamekuwa wakiongea mengi, watu wamekuwa wakilaumu mengi, na lawama nyingi sana zimekuwa zikiwaendea wazalendo kwamba wazalendo hawafanyi kitu kwenye uwanja wa kivita. Wazalendo ni wanaitwa wa vagabond, wazubaishaji, wasiokuwa na mwelekeo, kwamba hawana malengo na mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiongea kuhusiana na wazalendo. Je, ndicho kile ambacho kinachosemwa kwamba ni kweli? Hebu tusikilize kidogo huyu mzee wetu ambaye kila anachokiongea hapa.
Unayua problème bangine batu ba zingine province au ba zingine zone au territoire bako banaona kama ba Mai Mai ya Uvira hakuna kazi bako nafanya, mais basi sababu kama ba Mai Mai ya Uvira kubloquer M23 njo ilituma zingine territoire kulamuka sasa kuona ke kumbe ba M23 bana nguvu, tunaweza bloquer hivi na ba M23 banakosa fasi kwenye batapitia. Ba M23 walikuwa banaanza enda banaingia Uvira, ainge shimama baya kutumba ba Makanaki ba Rene Tongwe bakibukila bashimame bangoma nzito batie banyerere bafuyo za bulani bashimame pale bashimame kabisa, baseme tunataka tunapigana M23 kia tunapigana kama hivi. Kinshasa ilikuwa ilishakuwa tombe juu Kalemi Katanga balikuwa tayari kupokea nanga, lakini sasa balitia ile blocage pale nje natuma leo mpaka kule Magoma tena banalamuka, balikuwa basharegea sa Goma ilianguka na Bukavu, si mama yakuwa sikilikana tena kule, balikuwa bashakuwa déçus, lakini ile défense inafanyika pale mzone ya Uvira antuka ilileta courage na ikaleta ufunuo na ikaleta uamusho mbazalendo bengine kumbe tunaanza fanya njomo uliona ba Manyema banashuka wa mawalikale kule Makale banashuka na huku Mauvira kia kurenforcer, sijui wenzao balutangulia bako pale. Sasa bangefanya buzembe za vile bwa Bukavu au Magoma, sikuliko shakamatiwa, sikuliko matiwa zingine mafasi. Sasa mnapaswa kushukuru wale watu, sio kwendaenda tu kuma audio hey, angalia sasa yako tumba acha kula rushwa. Wewe ulimtuma yako tumba wewe aende mpori, wewe ulimtuma yako tumba, yako tumba iko na mwili saa yako tumba labda anakupita miaka iko sana miaka mwana baba yako au mkubwa yako, tuma naye mkubwa wako naye aende kufro, kisha ambe kwa yako tumba tulizana, mimi nataka pigana juu hakuna mwefanya contrat na yako tumba au na Makanaki au na Rene au na ndugu ambaye marehemu alituacha Kibukila, alikufa na acha watoto wake leo juu kusema bako na défendre pays. Bangoma nzito abasinzi bako mu milima hapa na hapa, mvule na nyesha, bako chini ya mti, anakuchungia parcelle wewe mko Bulaya huko na una nani unatuma franga bakuzie lupango bakujengee, wewe mko Afrika Kusini, wewe mko Burundi, huko Tanzania, lakini na kinywa wako mrefu sana kwa Mai Mai sa vile ulibatuma, hamna contrat nabo, balijitolea. Leo abange shimama bale ba Mai Mai bako pale Mkongo leo, kama Kongo iko wapi? Kama iko mu mikono ya ba étranger tena, selo plug ilikuwa ya bakanambe bakabila balikuwa sha planire na bananga na ba occidentaux na ba multinational. Tulikuwa naomba pays, lakini pale ushukuru unabakilia fuyo fuyo, kama uko mwako uko nakula kama ni kaavoka na wali na kachai, ye mzalendo akule apigi brosada apigi kitoko huko mkitoko na unavala montre ya bien, mais yeye iko mpori iko na witana na mtusi asibebe hichi, lakini ulia kumshukuru na kumwombea Mungu na kumtumia quelque chose kufanya mamichango, unabakilia mapolémiques yenye na kichwa na miguu. Bandugu, mshange mentalité, unaona, mwache bushenzi, mwache bubono, unaona, mwache kusalire inchi, mwache kusalire bazalendo. Habana formation, lakini banashimamisha ba paracommando wako na maformation, balifanya maformation mapei mingi, lakini mzalendo alishimama na bote anapike kona kamata mateka pale ya kusifu wale watu uko nachekelea, mzalendo walimuua, mzalendo habana nguvu, angalia sasa wanakimbia. Wewe mko na nguvu, teremuka sasa uende upigane au uende kamata bunduki. Yeye akwachetere fuyo tu mingi na hakuna vile mko mnafanya. Muwache bazalendo bafanye kazi yao, batapigana kumuda wao, kwa sababu gouvernement balipi na hakuna mwali batuma, haiko Tshisekedi au haiko sie, balijituma bo peke, mubache batapigana.
Sidhani kama nina vile vya kuongeza katika kile ambacho alikiongea, zaidi ya kusema kwamba nina imani kwamba umemsikia vizuri Na kwa muda huu sitaki sana kuendelea kuweka comment nyingi. Nimekuletea taarifa, umepokea. Kwa hiyo akili za kuambiwa changanya na za kwako. Ndio anasemaga kwamba akili za kuambiwa, maneno ya kuambiwa changanya na za kwako. Zile ulizotangulia nazo na kile unachoambiwa, hivi kwamba uchanganye upate jibu. Kama ni unga ndio umeletewa, basi changanya na maji hivi kwamba upate ugali. Kama ni maji ndio umeletewa ulikuwa na unga, basi changanya na maji utapata bado ugali. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media, na kuomba please subscribe Red Pro Media hivi kwamba uendelee kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote ambazo zinaendelea. Na unapofanya vile unakuwa umetusapoti sana. Media hii ni lazima ikuwe kubwa, na itakuwa kubwa kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zangu. Nguvu zako wewe msikilizaji ambao unaendelea kutusikiliza ndio ambao utafanya media hii ikuwe kubwa zaidi. Kwa hiyo please tunakuomba tena subscribe Red Pro Media na utakuwa umefanya jambo la muhimu sana. Niseme wazi kwamba tunakuhitaji zaidi ya jinsi unavyojihitaji mwenyewe, na tunashukuru sana kwa wewe ambaye umekubali kwa moyo wako mkunjufu kubonyeza subscribe hivi kwamba uwe sehemu ya mwanafamilia au ya wanafamilia Red Pro Media. Tunataka familia endelee kuwa kubwa, na wewe ndio utafanya kwamba ili swala liwezekane. Tafadhali tunakuomba subscribe Red Pro Media. Asante sana.